بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. All the praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and may Allah's peace and blessings be upon the last prophet and on all those who follow the path of righteousness until the last day. First, we would like to express our thanks to Shaykh Abuu Isma'eel Mustafa George for visiting us here at Ma'ahad Sheikhil Isla'am Ibn Taymiyyah lil Halaqat al-Ilmiyya. It gives us pleasure when we see a Muslim Sunni traveling a very long journey all the way from the United States of America to Tanzania to meet his brothers, to share knowledge, to talk about Tawheed, Sunnah, to talk about the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. Indeed, this is a blessing of Allah subhanahu wa ta'ala that we need to be grateful of. Second, Shaykh Abuu Isma'eel Mustafa George, once again, we welcome you at Ma'ahad Sheikhil Isla'am Ibn Taymiyyah lil Halaqat al-Ilmiyya. This is one among the centers of Ahlus Sunnah wal Jama'ah in our country. It was established for the purpose of propagating Islamic knowledge and spreading authentic teachings of Islam. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect this center and all other centers of Ahlus Sunnah wal Jama'ah in the world. For your visit, we wish and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to strengthen this sense of brotherhood and concern between us, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to collect all of us in His Jannah in the day of judgment. You are welcome, feel at home. We are your brothers. Ndugu zangu, aliye mbele yetu ni Shaykh Abuu Isma'eel Mustafa George ambaye ametoka nchini Marekani, New Jersey, kuja kututembelea ndugu zake. Kwa ufupi, Shaykh Abuu Isma'eel hakuwa Muislamu alipozaliwa. Alisilimu akiwa na miaka 16. Alipofika miaka 20 akaelekea nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kutafuta ilmu. Amekaa Saudi Arabia kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 20, na amesoma katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, na amehudhuria katika durus mbalimbali za mashaikh wakubwa kama Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Sheikh Fauzan, Sheikh Al-Ghudayyan, Sheikh Al-Luhaidan, na baadhi ya durusu za Sheikh Ibn Uthaymeen katika haram ya Makka na Madina. Alhamdulillah, kwa ujio wake na jitihada zake za kwamba leo yuko hapa kuzungumza na sisi kuhusu ilmu, itupe hamasa sisi kwa ajili ya kulitafuta hili jambo la ilmu, kwa sababu hapa ndio palipo na sharafu. Nadhani mmenielewa, inatosha. Sheikh Abuu Isma'eel, you are welcome.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Indeed, it gives me great pleasure to meet with my beloved brothers here at Ma'had Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi in Tanzania. And the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, لا يشكر الله من لم يشكر الناس. The individual has not thanked Allah if they have not thanked the people. So my sincere, genuine gratitude toward the brothers who were responsible for my trip and my visit to this Ma'had al-Mubarak here in Tanzania, and your Sheikh Abul Fadl Jazahullahu khairan for hosting me and inviting me and welcoming me. Bi'idhnillahi ta'ala, we're going to take a few moments this night to speak about the fadl of seeking knowledge, the virtues of seeking knowledge. And some advice from me to myself and my brothers related to knowledge. And this gathering is virtuous because the Prophet ﷺ said, as is reported in Sahih Muslim, on the authority of Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu, that the Prophet ﷺ said, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam reminded the believers of these types of gatherings in the house of Allah Azza wa Jal, that individuals do not gather in a house from the houses of Allah and study the Quran, study the religion, except that the tranquility befalls them, the mercy surrounds them, the angels surround them, and Allah Azza wa Jal mentions them with those who are with Him, yani with the Malaika. So these types of gatherings are virtuous, and we ask Allah Azza wa Jal to accept it from us all. Now.
Tayib, shekhe alianza kwa mukaddima, kisha akasema anapata furaha nyingi kukutana na ndugu zake hapa katika Ma'had Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kisha akaitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule ambaye hatamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye hawashukuru watu basi hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akatoa shukurani zake kwa wale walioandaa tripu hii kuja hapa Tanzania, lakini pia akatoa shukurani zake kwa shekhe wetu Abul Fadhil Qasim Mafuta kwa kumpokea katika maahadi hii na kuliwezesha jambo hili. Baada ya shukurani hizo, shekhe akasema tutatumia muda mfupi leo kuzungumza kuhusu suala la ubora wa kutafuta elimu. Akasema nitatumia muda huu kuwahusia nyinyi na kujihusia nafsi yangu, kuwakumbusha nyinyi na kuikumbusha nafsi yangu kuhusu umuhimu na ubora wa jambo hili la ilmu. Na mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko mtukufu, sababu ni mkusanyiko unazungumza swala la ilmu. Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hakukusanyika kaumu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, Wakawa wanakisoma kitabu cha Allah na wanafundishana baina yao, isipokuwa huteremka kwa wao utulivu na malaika huwafunika na Allah huwataja kwa wale walioko mbele zake. Kisha akasema mkusanyiko huu ni mkusanyiko bora kwa sababu tunazungumza suala la ilmu.
And as we discuss this topic, I would also like to say that it is upon our brothers and sisters here at Ma'ahad Sheikhil Isla'am Ibn Taymiyyah to be grateful to Allah Azza wa Jal that He has blessed you with an environment which is an environment of learning. This is a tremendous blessing from Allah Azza wa Jal. And you brothers and sisters are more aware of your continent than I am. If you travel to other countries in Africa, you do not have anything similar to this type of ma'had. A ma'had of the people of the Sunnah. A ma'had, an institute that you can learn Tawheed. And you can learn the authentic Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam with qualified teachers. This is a tremendous blessing from Allah Azza wa Jal. So it is upon you to be grateful. Allah Azza wa Jal said, قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. In Surah Yunus, Allah said, say the bounties of your Lord and His mercy. قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا. You should be grateful and happy. You should rejoice that Allah has bestowed this upon you. So the community here should be extremely grateful to Allah Azza wa Jal, because you have a blessing like no other blessing. And that is coming from an individual. Myself, I have traveled to Saudi Arabia by the grace of Allah Azza wa Jal. I have traveled to Yemen. I have traveled to Jordan. I have traveled to Egypt. I have traveled to the Emirat. And very, very few places have a ma'had like this place. Likewise, in Saudi Arabia, myself and Shaykh Abul Fadl, we graduated from Medina. And we know that it is extremely difficult to get accepted into Medina. It's not something easy. And there's an age limit. Correct? There's an age limit. So here, whether you're 40 or 20 or 30, you can come to learn your religion in your own country. This is the fadl of Allah Azza wa Jal, and it's upon you to be grateful for it. As Allah Azza wa Jal mentioned in Surah Ibrahim, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Your Lord has informed, if you are grateful, I will increase you. And if you are ungrateful, indeed my punishment is severe. Imam Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi mentioned, when Allah mentions, if you are ungrateful, my punishment is severe, meaning Allah will remove the blessing and Allah will punish you because you were not grateful for that blessing. So it's upon the brothers and sisters here at Ma'had Sheikhil Isla'am Ibn Taymiyyah to be grateful to Allah and to thank Allah internally and externally for the tremendous blessing that Allah Azza wa Jal has bestowed upon you, because there are millions of Muslims around the world that do not have this blessing that you have. So it is upon you to be grateful.
Tayib, Shekhe akaendelea kusema kwamba wakati tukijadili mada hii ni muhimu kusema, kuwaambia nyinyi ndugu zangu ambao mpo hapa katika Ma'ahad Sheikhil Islam Ibn Taymiyyah, mnatakiwa mumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mazingira yenu ambayo mlionayo na uzuri wa eneo hili. Akasema nyinyi Mnaifahamu zaidi Afrika kuliko mimi, lakini mkitembea sehemu nyingi za Afrika basi huwezi kupata sehemu kama hii ambayo watu wanasoma tauhid, wanasoma hadith, wanasoma sunna. Sehemu kama hii ni adimu. Kisha akaisoma aya iliyomo katika suratu Yunus, Allah aliposema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema Muhammad, kwa fadhila za Allah na rehma zake, basi kwa hilo wafurahi. Kufurahi ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya. Lazima mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana sana sana. Mimi nimesafiri Saudi Arabia, nimesafiri Yemen, Jordan, Egypt na Imarat. Ni sehemu chache sana unaweza kupata maahadi yenye mfano kama hii. Na mimi nimesoma Madina, kadhalika shekhe wenu Abul Fadhl pia amesoma Madina. Sio rahisi kukubaliwa kusoma Madina, na sasa hivi kuna ukomo wa umri. Akamuuliza shekhe, ndiyo? Shekhe akamwambia ndiyo, kuna ukomo. Kwa akamwambia sio kitu kirahisi, lakini hapa mnaweza kukusanyika mkasoma ilmu. Kisha akaitaja aya, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah anasema, kumbuka alipotangaza Mola wenu kwamba kama mkishukuru nitakuzidishieni na kama mtakufuru basi adhabu yangu ni kali. Akasema shekhe, amesema Imamu Ibn Kathir, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ataziondoa neema alizowapa na kuzigeuza kuwa adhabu na atawaadhibu. Kwa hiyo ni wajibu wenu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana, kwa sababu kuna mamilioni ya Waislamu hawajaipata neema hii.
So this topic that we want to discuss briefly in our first gathering here at the Ma'had as it relates to the virtues of knowledge and some advice related to knowledge. This is a topic that we found the Salaf spoke about, and they authored books explaining the importance of knowledge. Because not everyone who seeks knowledge knows how to seek knowledge. And not everyone who seeks knowledge knows the virtue of knowledge. And not everyone who seeks knowledge knows that there's a manner of seeking knowledge. There's etiquettes. There's the character of the student of knowledge. There's the intention of the student of knowledge. There's the manner of the student of knowledge and the likes. So because of that, we find that our Salafus Salih were very focused on writing books to remind the student of knowledge about the intention, the etiquettes, the manners, and the likes. For example, from the best books, you have Jami' al-Bayan al-Ilm wa Fadlihi by Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, one of the greatest books on seeking knowledge. Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. And Hafiz Ibn Abdul Barr died the year 463. And the same year that he died, and Ibn Abdul Barr rahmatullahi alayhi was in the area between Spain and Morocco, Qurtubi. You had another scholar that was in Baghdad, Imam Khatib al-Baghdadi. And he's one of the scholars that wrote some of the best several books on the etiquettes of knowledge. Sharaf Ashab al-Hadith. And he wrote Al-Faqih wal-Mutafaqqih. And he wrote Iqtida' al-Ilm al-Amal. And many other books. Imam Khatib al-Rihlatu fi Talab al-Hadith.
Imam Khatib al-Baghdadi rahmatullahi alayhi, and he died the same year as Ibn Abdul Barr. Wonderful books on seeking knowledge, the etiquettes, the character. And like I mentioned, both of them died the year 463. Before them, you had Imam Abu Bakr al-Ajurri. Imam Abu Bakr al-Ajurri, and he wrote a book, Akhlaqul Ulama, the character of the scholars. And in that book, he wrote the etiquettes of a student. How should a student of knowledge begin? How should he conduct himself? What should be his intention? What is the character he should avoid of being prideful and boastful and the likes? So Imam Abu Bakr al-Ajurri, and he died 360. He wrote books on seeking knowledge. And then you had Ibn Jama'ah al-Kinani, who died 733, the same time as Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah is around 728. Ibn Jama'ah al-Kinani is 733. So he's a contemporary. And he's a contemporary to Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. He wrote one of the best books on seeking knowledge, Tadhkirat al-Sama wal-Mutakallim. So we find the Salaf wrote extensive books teaching their students how to be students of knowledge. It's not that you wake up one day and you say, I want to seek knowledge, and you know how. No. The student of knowledge, his character is different. His mannerism is different. The way he walks, the way he talks, the way he sits with a scholar, the way he approaches knowledge, the way he learns, the way he writes notes. And we were taught that by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. One hadith to show from the many how the Prophet sallallahu alaihi wasallam taught us how to seek knowledge. The hadith of Jibreel. Very simple. The hadith of Jibreel, where Jibreel alayhi salatu wasalam came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam in very white clothing, and فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ. He came and sat in front of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. His knees were touching the knees of the Prophet, and he put his hands on his thighs. And then he began to ask the Prophet questions, sallallahu alaihi wasallam. Jibreel alayhi salatu wasalam came in the form of a talibul ilm. Jibreel came in the form of a student of knowledge. He asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam about Islam. He asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam about Iman. He asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam about Ihsan. Then he asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam about Yawm al-Qiyamah, and then he left. We know that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Ya Umar, atadri man as-sa'il? The Prophet sallallahu alaihi wasallam said to Umar, do you know who the questioner was? Umar said, Allahu wa Rasuluhu a'lam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, فَإِنَّهُ جِبْرِيلُ أَتَاكُمْ يُعَلِّمُكُمْ دِينُكُمْ. So Jibreel came to teach us our religion, and from the etiquettes that we learned from Jibreel, how a student of knowledge should sit in a gathering of knowledge. So Jibreel taught us how to sit in a gathering of knowledge. So we see from the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the Sahaba and the Salaf, they were very focused, not just giving knowledge, but teaching how a person should obtain knowledge.
Tayib, shekhe akaendelea asema topic, mada tunayotaka kuizungumza na kuijadili ya mwanzo kabisa katika vikao vyetu ni kuhusu umuhimu na ubora wa kutafuta ilmu. Akasema salafu salih tangu zamani wameandika kuhusu jambo hili, kwa sababu kutafuta ilmu ni kitu kina taratibu zake. Kuna tabia za mwanafunzi, kuna maadili ya mwanafunzi na namna anavyotakiwa kupambika. Sio kuna malengo ya kutafuta ilmu. Sio kila mtu ambaye amekaa kwenye mikao ya ilmu basi anaweza kufikia malengo hayo.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, salaf wameandika vitabu vingi kuhusu suala hili la umuhimu wa kutafuta ilmu na kubainisha yanayopasa mtu kuwa nayo, hasa mwanafunzi. Kwa mfano, Ibn Abdul Barr ameandika kitabu Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli. Akasema huyu bwana alifariki mwaka 463, na huyu alikuwa sehemu za Maghrib, sehemu za Spain huko na Morocco. Aliandika kitabu hicho mwaka huo, na mwaka huo huo pia alifariki mwanawachuoni mwingine ambaye alikuwa yuko Mashariki, Al-Khatib al-Baghdadi, ambaye alikuwa yuko upande wa Mashariki, naye ameandika vitabu kadhaa kuhusu suala la kutafuta ilmu, kama mfano kitabu Sharafu Ashabi al-Hadith, Al-Faqih wal-Mutafaqih, Ar-Rihlatu fi Talab al-Hadith na vitabu vingine. Kisha akataja pia mwaka huu aliyokufa Al-Khatib al-Baghdadi ndio mwaka huo huo aliofariki Al-Imam Ibn Abd al-Barr. Na kabla ya hapo akasema kuna Al-Imam al-Ajurri, naye aliandika vitabu kuhusu ilmu, kuhusu lengo la kutafuta ilmu, tabia za talibul ilm, ajipambe vipi. Na huyu alifariki mwaka 360. Kisha akamtaja mtu mwingine Ibn Jamaa al-Kinani, ambaye akasema huyu alikuwa yuko zama moja na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aliandika kitabu Tadhkiratu Samia. Hawa wote hawa wanazungumza kuhusu taratibu za utafutaji wa ilmu, kwa sababu sio kila mwenye kutafuta ilmu anaweza kuipata. Sasa mwenye kutafuta ilmu ana tabia zake, ana mwenendo wake, ana utembeaji wake, ana namna anavyozungumza, kuna namna ya kuandika, na mambo mbalimbali ambayo yanamfanya mtu mpaka akafanikiwa kupata ilmu. Akasema na jambo hili halikuanza tu kutoka hapo kwa hawa wanawachuoni aliwataja, bali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe. Na hadithi moja ambayo nasema nitaitaja kuthibitisha hili ni hadithi ya Jibril. Hadithi ya Jibril inatufundisha sisi namna ya kutafuta ilmu. Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwanafunzi akiwa na nguo zake safi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa kwa Mtume kwa ukaaji wa mwenye kutafuta ilmu. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu, akamuuliza kuhusu iman, akamuuliza kuhusu ihsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Mwisho akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umar, akamuuliza Umar, atadri man sail, je, unamfahamu huyu aliyekuja kuuliza hapa? Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi. Mtume akasema fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, hakika huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo ujio wa Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sura ile ya usafi na adabu aliyoionyesha ni kuonesha kwamba kuna utaratibu katika kutafuta ilmu, na jambo hili mnatakiwa mlizingatie nyinyi kama wanafunzi.
So the topic of knowledge, its virtue and its etiquette is a long topic. And we mentioned some of the books. And we hope occasionally you are able to read those books and to benefit. But some of the things that we want to remind you of is the importance of being sincere when you seek knowledge. You have to be sincere. If you are seeking it for fame or you're seeking it for money, this is not the place for you. Either you purify your intention or you leave. Because knowledge is only sought for Allah Azza wa Jal. As Allah Azza wa Jal said in the Quran, Lillahi ad-deen al-khalis. Indeed, the sincere religion is for Allah Azza wa Jal. Fa'budillahi mukhlisan lahu ad-deen.
أَلَا لِلَّهِ الدِّينِ الْخَالِص. Allah Azza wa Jal said, worship Allah, being sincere for Him. Indeed, the sincere religion is for Allah. And Allah Azza wa Jal said, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. And they have not been ordered except to worship Allah, being sincere for Him in the religion. So when you do an act of worship, and seeking knowledge is an act of worship, you have to be sincere. If you are not sincere, it would be a means of punishment. As the Prophet ﷺ mentioned in the hadith, من طلب العلم ليباهي به العلماء أو يماري به السفهاء فالنار أولى له. That the Prophet ﷺ said, whoever seeks knowledge to take pride with the scholars or to debate with the people who have less knowledge, then the hellfire is more deserving of him. Our beloved Messenger ﷺ is warning us. If you're seeking knowledge for fame or for pride or for the attention of the people, then you deserve the hellfire, because knowledge is only sought for Allah Azza wa Jal. And because of that, the Prophet ﷺ mentioned, likewise in the hadith of Abu Huraira, أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. The Prophet ﷺ said, the first people who would experience the hellfire or enter the hellfire on the Day of Judgment, and the Prophet ﷺ mentioned three individuals. One was a person who gave charity, and another is a person who fought, and the third was a person who learned and taught. So he would be brought, and he would be reminded of the blessing. And he will say, what did you do with it? He said, I ta'allamt feek. Allamt feek. I did it for you. Allah Azza wa Jal would say, kadhabt. Walakinnaka fa'alt liyuqal alam waqad qeel. It will be said to him, you lied. You did not do it for Allah. You did it so that the people can praise you. Waqad qeel. The people praised you. Khalas, that's your reward. You got your reward. You got your reward. Then he would be turned and thrown into the hellfire. So the Prophet ﷺ warned us that knowledge, if you do not do it for Allah Azza wa Jal, learning, studying, memorizing, if you're not doing it for Allah, you will be from the people, the first people to be thrown into the hellfire. To the extent that you have from the people of knowledge that consider the exact wording of this hadith that the Prophet ﷺ said, the first three people to be thrown into the hellfire, ya'ni, even before the disbelievers, even before the mushrikun. And from them Imam Ibn Qayyim. Imam Ibn Qayyim in his Nuniyah, he said, وَعَالِمٌ بِعِلْمِهِ لَمْ يَعْمَلًا مُعَذَّبٌ مِّنْ قَبْلِ أَهْلِ الْوَثَنِ. Imam Ibn Qayyim said, a scholar who did not act upon his knowledge, and he was not sincere, he will be punished before the idol worshippers. Imam Ibn Qayyim was from the scholars that was of the opinion that if a person seeks knowledge for other than Allah, they will be punished before the disbelievers. May Allah Azza wa Jal protect us from that. So it is upon us to be sincere. And I'm not saying if you're not sincere now, just walk out, khalas. I'm saying purify your intention. Make tawbah to Allah Azza wa Jal and purify your intention. Because this knowledge is not for fame. It is not for money. It is not for status. This knowledge is only for Allah Azza wa Jal. Now,
Tayib, shekhe akaendelea kusema mada ya umuhimu wa kutafuta ilmu ni ndefu sana, na tumetaja baadhi ya vitabu. Kwa hiyo naomba muende huko mkasome, mtapata faida katika vitabu hivyo.
Kisha akasema jambo la kwanza na la msingi sana katika swala la kutafuta ilmu ni mtu kufanya kwa ajili ya Allah, kuwa na ikhlas. Na usitafute ilmu kwa ajili ya kutaka sifa, usitafute ilmu kwa ajili ya kutaka pesa. Kama uko hapa kwa ajili ya vitu hivi na si ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapa sio sehemu sahihi. Kisha shekhe akasema badilisha nia yako, isafishe nia yako, utafute ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja aya, ala lillahi dinul khalis. Akataja aya nyingine, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kisha akasema ukitaka kutafuta ilmu ni muhimu huwe na ikhlas. Akaitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtu aliyetafuta ilmu kwa lengo la kubishana na wanawachuoni. Akasema yule ambaye anatafuta ilmu ili abishane kwa elimu hiyo na wanawachuoni, basi moto utakuwa kwake yeye ni bora. Kisha akataja hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu watatu wataadhibiwa mwanzo katika moto wa Jahannam. Mmoja katika hao ni yule aliyejifunza ilmu. Ataitwa, ataulizwa, atasema mimi nimejifunza kwa ajili yako, kwa ajili ya kujua na niwafundishe watu. Ataambiwa wewe umesema uongo, wewe ulijifunza ilmu ili usifiwe na tayari ulishasifiwa. Kwa hiyo atachukuliwa, atatupwa katika moto wa Jahannam. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha sana, kama unasoma si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaadhibiwa. Na tahadhari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu huyu ambaye amejifunza lakini si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya sifa au kwa ajili ya kutaka kubishana, basi asema mtu huyu ataingia motoni kabla ya makafiri na washirikina. Kabla ya kuingizwa motoni makafiri na washirikina, basi ataingizwa huyu alimu ambaye amejifunza si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaitaja beiti ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, wa alimun biilmihi lam ya'mala, kwa mwana wa chuoni kwa ilmu yake ambayo hakuifanyia kazi, huyu ataadhibiwa. Na asema Ibn al-Qayyim akathibitisha kwamba hawa wataadhibiwa mwanzo kabla ya makafiri na washirikina. Sasa akasema sikuambii kwamba uondoke hapa, sawa sawa ni kubadilisha nia yako na kuifanya iwe nzuri. Lete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama lengo lako lilikuwa ni kutafuta ilmu si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya ufahari, kwa ajili ya kusifiwa na mali, badilisha nia yako, lete toba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tafuta ilmu kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
And from the verses, the many verses in the Quran that reminds us of the virtue of knowledge, in Surah Al-Mujadila, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Where Allah Azza wa Jal said, Allah raises those who believe from amongst you, and Allah raises the people of knowledge in levels. Allah Azza wa Jal raises them in the dunya and the hereafter. And the scholars mention that Allah first said Allah raises those who believe. And then from those who believe, Allah raises more specific people, the people of knowledge, Allah raises them. So if you want to be elevated by Allah Azza wa Jal in Jannah, you seek knowledge. Not that you're seeking it from the people or pride or recognition. No, you want to be elevated by Allah Azza wa Jal. So Allah raises the people of knowledge. And we clearly see that. How Allah Azza wa Jal raises the people of knowledge in the dunya and the hereafter. For example, Imam al-Bukhari, Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, the author of Sahih al-Bukhari, he died 256. And he authored the most authentic book after the Quran, Muslims around the world know Imam al-Bukhari. You say Sahih al-Bukhari, right away they know who he is. You say Sahih Muslim, Muslim ibn Hajjaj, who died 261, right away, whether you're in Africa or whether you're in India or Pakistan or America, Sahih Muslim, right away. But if you were to ask a Muslim, who was the ruler during the time of Imam al-Bukhari? No one knows him. Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, was not rich. Imam Muslim ibn Hajjaj was not rich. Abu Dawud al-Sijistani was not rich. Ibn Majah, Imam Ahmad, Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. These individuals were not rich. There were rulers that were present during their time that were rich. Millionaires and billionaires. But no one knows them. No one remembers them. So what did their wealth do for them once they died? Nothing. Their wealth did not go with them to their grave. And the people no longer know them. And the people no longer mention them. We are currently in 1445, and Al-Bukhari died 256. Imam Ahmad 241. And so and so. Keep going. And we know them, Imam Ahmad. We know Abu Hanifa, rahimahullah. We know Imam Malik, 179. Imam Shafi. We know them. But we don't remember the rulers of their time. Why? Because money does nothing. Money does nothing. Do you realize Sahih Bukhari, every time we mention this hadith is in Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari is getting rewarded for it. He wrote a book 1,200 years ago. Until this day, the Muslims are still using that book. But the rulers, we don't know anything about them. So look at how Allah Azza wa Jal raised Imam al-Bukhari without wealth. Look at how Allah raised Imam Ahmad without wealth. Look at how Allah raised Imam al-Shafi'i without wealth. Allah Azza wa Jal raised Ahl al-Ilm, and they were from the poorest of the people. But imagine how much reward they're getting in their grave until Yawm al-Qiyamah. So Allah Azza wa Jal, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمِ. Allah raises those who believe and the people of knowledge, and we can clearly see in the examples that I just gave.
Tayib, Shekhe akaendelea kusema kwamba katika Qur'ani ziko aya nyingi zinazozungumza kuhusu ubora wa ilmu. Akaitaja aya iliyomo katika Suratul Mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala atawainua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu watainuliwa daraja za juu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya hii kwamba atawainua waumini, na hivi ndivyo wanavyoni wanavyoeleza kwamba waumini watainuliwa kutoka kwa watu wengine, wao watakuwa wako juu, lakini na wale waliopewa ilmu watainuliwa kutoka kwa waumini, wao watakuwa wako juu zaidi kwa sababu ya ilmu yao. Allah anawainua wale waliopewa ilmu. Kisha akasema sisi tunaliona jambo hili wazi wazi na mifano iko wazi kabisa ya jinsi watu waliopewa ilmu walivyoinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutukuzwa. Mfano Imamu al-Bukhari ambaye amefariki mwaka 256 Hijiria, ametunga kitabu Sahihu al-Bukhari ambacho ni kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'an, kitabu kinachosomwa ulimwenguni kote na kinategemewa na Waislamu. Kisha akamtaja Imam Muslim Ibn Hajjaj, ameandika Sahihi Muslim, akasema uwe Amerika, uwe Afrika, uwe popote, maadamu ni Muislamu basi vitabu hivi kwako vitakuwa ni muhimu. Asema ukimuuliza Muislamu yoyote nani alikuwa kiongozi wakati wa Imam Bukhari, basi Muislamu huyo hataweza kukutajia. Ukimuuliza Muislamu nani alikuwa kiongozi wakati wa Imam Muslim, basi huenda asikutajie, huenda hajui.
Nani alikuwa kiongozi wakati huo? Kisha akataja Imam Bukhari hakuwa tajiri, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Daud As-Sijistani, Imam Ahmad. Asema hawa wote hawakuwa matajiri, lakini Allah aliwainua. Walikuwepo viongozi wakati wao matajiri ambao ni mabilionea, lakini hakuna mtu anayewafahamu, watu hawawafahamu wala hawawataji. Lakini Imamu al-Bukhari amefariki mwaka 256. Sasa hivi tuko mwaka 1445, miaka 1200 takriban, lakini tunamkumbuka na kumtaja. Imam Ahmad ambaye alifariki mwaka 241 mpaka sasa tunamtaja, lakini viongozi wakati huo hatuwafahamu. Imamu Shafi'i akaitaja Imam Malik na maimamu wengine, wao tunawakumbuka, tunawataja na kuwajua, lakini viongozi ambao walikuwa wana utajiri hatukuwajua. Kwa akasema mali si kitu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua Imam Bukhari na anawainua watu wa ilmu pasi na kuwa wao ni matajiri. Angalia Imam Shafi, angalia Imam Malik, angalia Imam Ahmad. Kisha akamalizia kusema Allah amesema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawainua daraja wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu kwa daraja za juu.
Another verse as it relates to the virtues of knowledge, where Allah Azza wa Jal said, Shahid Allahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. In Surah Ali Imran, Allah Azza wa Jal said, Shahid Allahu annahu la ilaha illahu. Allah bears witness and declares that there's no deity worthy of worship except Him. Wal malaika, and the angels, wa ulul ilm, and the people of knowledge. Imam Ibn Kathir and Imam Ibn Qayyim, Imam Ibn Kathir in his tafsir and Imam Ibn Qayyim in his book Miftahu Dar Sa'ada, they both mention that this verse indicates the virtue of knowledge. Because Allah Azza wa Jal, He wanted to declare His oneness. He mentioned Himself, and then He mentioned the purest of His creation, the Malaika, and then Allah Azza wa Jal mentioned the best of His creation from the humans. Allah said the people of knowledge. Allah Azza wa Jal could choose anyone, but Allah Azza wa Jal specifically chose the people of knowledge. So this shows the virtue of knowledge. If anyone else was better, Allah would have chose them. Notice how Allah chose the Malaika. And the Malaika are from the purest of the creation. Allah Azza wa Jal mentioned, لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Allah mentioned about the Malaika. They don't disobey Allah. And they do whatever He tells them. So the Malaika is the purest of the creation with Allah Azza wa Jal. And after them, Allah chose the best of creation amongst the humans, and that is the people of knowledge. So that indicates the virtue of the people of knowledge. The scholars and the students, it shows their virtue because Allah Azza wa Jal specifically selected them to bear witness to His oneness.
Tayib. Sheikh akaendelea akasema aya nyingine inayohusiana na suala hili la ubora wa ilmu ni Allah aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ameshuhudia Allah ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki ila yeye na malaika na wale waliopewa ilmu hali ya kusimamia uadilifu. Akasema Shekhe, Imam Ibn Kathir ametaja katika tafsiri yake na Imam Ibn al-Qayyim ametaja katika Miftahu Dari Saada kuwa hapa Allah katika aya hii anaeleza jinsi suala la watu waliopewa ilmu lilivyokuwa bora. Allah ametaja jambo kubwa sana, nalo ni kuabudiwa yeye peke yake pasi na kushirikishwa. Kisha Allah akawataja viumbe wake bora ambao ni malaika. Kisha akawataja watu waliopewa ilmu.
Allah subhanahu wa ta'ala angeweza kutaja kitu chochote, lakini akawachagua waliopewa ilmu. Amewataja malaika kwa sababu kwake yeye ni bora. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi malaika, hawamuasi Allah katika yale aliyowaamrisha na wanafanya yale walioamrishwa. Kwa malaika ni bora. Kisha akawachagua watu wengine bora. Baada ya kutaja vitu hivyo bora, akawachagua watu wa ilmu. Sema hili linathibitisha kwamba suala la ilmu ni suala muhimu na ni suala bora.
So in continuing, we should understand the status of knowledge. Likewise, from the verses that are mentioned related to knowledge, the statements of Allah Azza wa Jal, أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Allah Azza wa Jal said, does not the one who knows that that which has been revealed is the truth, is he like the person who is blind? Imam Ibn Qayyim, in the same book Miftahu Dar Sa'ada, Imam Ibn Qayyim said that this is a verse that informs of the virtue of knowledge, because Allah Azza wa Jal compared the one who has knowledge and the one who doesn't is like someone who is blind. An individual who is jahil, spiritually, he's like someone who is blind. He doesn't know the proper way. He doesn't know, should I go left? Should I go right in his deen? Who should I take from? Who should I benefit from? Who should I learn from? Jahil, doesn't know anything. And we see it today. A Muslim gets a spark of Iman and they go on social media and they want to learn from someone. Who has the most followers? Oh, he must be a scholar. Jahil, they don't know. And that's what Imam al-Ajurri mentioned in his book, Akhlaq al-Ulama. He said, and I'm paraphrasing it, I don't have it in front of me. He said, after mentioning some of the statements of the Salaf, where they said, Al-ulama'u kan-nujumu fi as-sama'. That some of the Salaf said, the scholars, the people of knowledge, are like the stars in the sky. If they're bright, the people know, the people have guidance, they know the proper direction. And if they are no longer bright, the people are lost. Tahayyaru. They don't know. What should I do? Where should I go? After that, Imam al-Ajurri, he said, this is the way of the people of knowledge and the importance of the people of knowledge. He said, like the example of someone walking on a road, fihi afat kathira. There are many dangers on this road. And it's night. It's night. وَالنَّاسُ يَحْتَاجُونَ إِلَى سُلُوقِ هَذَا الطَّرِيقِ. And the people, they have to go on this road. So while they're walking on the road, Allah Azza wa Jal decrees that there are masabih, their lanterns. So, فَسَلَكُوهَا بِالسَّلَامَةِ. They're walking with safety. Then the lanterns go out. تَحَيَّرُ النَّاسِ. They don't know, which way do I go? Then Allah Azza wa Jal decrees that someone comes with a lantern and leads them on the path. Imam al-Ajurri rahmatullahi alayhi said, هَكَذَا الْعُلَمَاءُ فِي النَّاسِ. That is how the scholars are. The scholars, the people of knowledge, they are the ones walking with the lanterns. If they are not there, the people do not know. Who do I take from? Who do I benefit from? Which books should I read? What should I start with? People do not know except with the people of knowledge. So that goes back to what Allah Azza wa Jal mentioned.
أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقِّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى. You're blind if you do not have people of knowledge. You're blind. So it shows the importance of knowledge and the people of knowledge.
Kisha shekhe akasema, tukiendelea ni muhimu tufahamu kuhusu nafasi ya ilmu. Na kwa kuzitaja aya akasema Allah subhanahu wa ta'ala amesema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, hivi yule anayefahamu kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako ni haki, mtu huyo atakuwa ni sawasawa na kipofu? Sema Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake hichi hichi tulichokitaja mwanzo, Miftahu Dari Saada, anasema aya hii inaelezea kuhusu ubora na umuhimu wa ilmu, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfananisha aliye na ilmu na yule asiye na ilmu kama kipofu. Mtu asiye na ilmu ni kama mtu kipofu, hajui afanye nini, hajui aende wapi, hajui aende kulia au aende kushoto. Ndio utakuta mtu amepata mwanga kidogo katika dini yake, anakwenda katika social media, ngoja nijifunze kwa huyu, huyu ana wafuasi wengi, atakuwa mwana wa chuoni huyu. Kisha akasema Al-Imamu Al-Ajurri ameandika kitabu akakiita Akhlaqul Ulama. Katika kitabu hiki anasema amezungumza maneno ambayo kwa maana yake, sema sikumbuki, lakini kwa maana yake akasema yaliyoandikwa humu, al-ulamau kanujumi fi sama, wanawachuoni ni kama nyota zilizoko mbinguni, kwa maana watu wanaongoka na kuwafuata wanawachuoni. Hii ndiyo njia ya watu wa ilmu. Ni kama vile mtu anatembea barabarani katika barabara ya hatari, halafu kuna kiza na watu wanalazimika kupita katika barabara hiyo, lakini sasa barabara ni ya hatari na hawaoni. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mwanga, wakapita kwa salama. Kisha ikitokea kama Allah mwanga huu ameuondoa, basi watu wanadangana, hawajui waende wapi. Kisha Imamu al-Ajurri akasema basi huu ni mfano wa ulama, kwamba ulama ndio wanawaongoza watu, wao ni kama taa ambazo watu wanaongoka kupitia wao. Kisha akaitaja aya ambayo amemalizia mwanzo, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Aya hii akamalizia nayo, ndio ambayo ameanza nayo kuonesha umuhimu wa watu wa ilmu.
So we should understand from that which has preceded, and bi'idhnillahi ta'ala we will continue tomorrow. This was just a portion of the virtue of knowledge. But when you are learning your religion and teaching your religion, you are upon the path of the prophets and the messengers. When you're learning and you're teaching, you are upon the path of the prophets and the messengers. And the hadith that we'll discuss more tomorrow, the long hadith of Abu Darda radiallahu ta'ala anhu, but in that hadith, the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, Al-ulama'u warathat al-anbiya, فإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه فقد أخذ بحظ وافر. So the Prophet ﷺ said in that hadith of Abu Darda, and we'll mention the full hadith tomorrow, but the Prophet ﷺ said, the scholars are the inheritors of the prophets. The prophets, the scholars are the inheritors of the prophets. The prophets did not believe behind wealth. Not Prophet Nuh, not Prophet Ibrahim, not Prophet Musa or Isa, or Prophet Ishaq, or Prophet Ismail, or Prophet Shu'aib, or Prophet Lut. None of them left behind wealth. Nor the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمِ. They left behind knowledge. فَمَنْ أَخَذَهُ أَوْ فَمَنْ أَخَذَ بِهِ فَقَدْ أَخَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ. If you take that knowledge, you have taken something very valuable. So you taking it upon yourself to learn and to study, this is the way of the prophets and the messengers. At the end of Surah Yusuf, Allah Azza wa Jal ordered His Messenger sallallahu alayhi wasallam to say, قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. So Allah Azza wa Jal ordered His Messenger to say, هَذِهِ سَبِيلِي, this is my way. Allah Azza wa Jal is ordering the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to say, this is my way, أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ. This is my way, I call to Allah upon knowledge. Ana wa man ittaba'an, me and my followers. So the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is informing us that his followers are people that gain knowledge. We gain knowledge. So by you gaining knowledge, you are following the path of the prophets and the messengers. So you should understand how valuable it is and how important it is for you to be sincere in gaining knowledge. And it will be something that Allah Azza wa Jal would elevate you. And because of that, you had the statement of Imam Sufyan ibn Uyayna from the Salaf. And this narration is mentioned in Tadhkirat al-Sami' by Ibn Jama'a al-Kinani, that he said, and others, that he said, Imam Sufyan ibn Uyayna said, أرفع الناس منزلة عند الله من كان بين الله وبين عباده وهم الأنبياء والعلماء. Imam Sufyan ibn Uyayna, rahimahullah ta'ala, from the greatest imams of the Salaf, he said the highest of people in virtue, not in wealth, not in status, not in money, not in fame, not in followers, no. The highest of the people with Allah, the highest in terms of virtue and status with Allah, are the people that are between Allah and His creation, and they are the prophets and the people of knowledge. They are the prophets and the people of knowledge. So with that, we will close. This is just a brief reminder, a short reminder of the virtues of knowledge and something about the virtues of the people of knowledge. Bi'idhnillahi ta'ala, we will continue tomorrow on this topic with more information about it. But we will close by reminding you all that this path is a very virtuous path, or it's an extremely dangerous path. This path of knowledge can be virtuous or it can be dangerous. And it all returns to you and what is in your chest. Do you want the fame? Do you want the people, the glory, the wealth, the status? Or do you want the pleasure of Allah Azza wa Jal and to be from amongst the Anbiya wal Mursaleen? May Allah Azza wa Jal make us all sincere. May Allah Azza wa Jal forgive us for our shortcomings. May Allah purify our intentions and allow us to understand the severity of this topic. We will stop there. Allah knows best. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Tayib, kisha shekhe akaendelea akasema ni muhimu sisi kufahamu kuhusu ubora wa ilmu. Tutaendelea kesho. Hii ni portion, ni sehemu ndogo tumezungumza katika mambo haya, lakini tutaendelea insha Allah kesho kuhusu jambo hili. Lakini nawasisitiza nyinyi ambao mnasoma na mnasomesha kwamba nyinyi mpo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaisoma hadithi ya Abu Darda, akasema inshallah tutaielezea vizuri kesho katika darasa zetu, hadithi ambayo Mtume anasema Al-ulamau warathatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilm faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir, kwamba wana wa chuoni ndio warithi wa mitume, kwa sababu kwa hakika mitume hawakurithisha dinari wala dirham, lakini mitume wamerithisha ilmu. Atakayechukua hiyo ilmu basi amechukua fungu kubwa. Sema mitume hawakuacha mali, akawataja mitume kama Ibrahim, Ismail na mitume wengine. Sema hawakuacha mali, wao waliacha ilmu. Bali hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia aliacha ilmu. Sema atakayechukua basi amechukua fungu kubwa. Ni juu yako kusoma, na hii ndiyo njia ya mitume na ndiyo njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema katika Qur'ani, katika aya iliyomo katika suratu Yusuf, Allah anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fasubhanallahi wama ana minal mushrikin. Sema uwaambie, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, ninawalingania watu kuja kwa Allah kwa ilmu, ana mimi, wa manittaba'ani, na wale walionifuata mimi. Kwa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii njia yake yeye na njia ya wafuasi wake. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa mfuasi mzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tafuta ilmu. Ni lazima katika jambo hili ujue thamani na ubora wa wewe kuwa na ikhlasi katika hili swala la ilmu. Kisha akaitaja athari iliyotajwa na Sufyan ibn Uyayna ambayo anasema arfa'u nnasi manzilatan baina Allahi man kana baina Allahi wa baina ibadihi, watu watukufu zaidi kwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale walioko baina ya Allah na waja wake. Wa humul anbiya wal ulama, na wao ni manabii na maulama. Asema daraja ya juu zaidi si kwa pesa, si kwa mali, si kwa umaarufu, si utajiri, ni kwa sababu ya ilmu. Akasema hawa watu wako daraja ya juu na manzila ya juu ni watu ambao ni mitume, kisha ahlul ilm, watu wa ilmu. Akasema huu ni ukumbusho kuhusu ubora wa ilmu. Akasema inshallah kesho tutaendelea na mada hii, lakini hii ni njia bora sana. Hii njia ya kutafuta ilmu, asema ni njia bora sana, au inaweza kuwa pia njia ya hatari. Hii inarudi kwako wewe, ima iwe njia bora sana au iwe njia ya hatari, inarudi kwako wewe. Wewe unataka nini? Unataka pesa, unataka kusifiwa, unataka umaarufu, unataka mali, au unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika hili? Kisha akamaliza kwa kuomba dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini yake na atupe ilmu. Tutaendelea kesho, amemaliza darasa yake.
Jazakumullah khairan. Barakallahu fikum. Hayakumullah. Jazakallah khairan. You did a good job.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. جزا الله خيرا أخانا أبا إسماعيل مصطفى جوج على ما قدم من هذه المحاضرة القيمة وهذه الكلمات النافعة. كلامه كان يذكرني كلام أئمتنا الكبار ومشائخنا الأجلاء، ولا عجب في ذلك، لأنه من منهلهم أخذ، وهذا هو مسلك أهل السنة والجماعة، كلامهم يشبه بعضها أو بعضه بعضا. فالأخ الشيخ أبو إسماعيل جزاه الله خيرا من خيرة طلاب العلم المتخرجين من الجامعة الإسلامية، فإنا كنا ومعه في الجامعة وفي الكلية الواحدة، إلا أنه تقدمني بسنتين تقريبا، تخرج من الجامعة الإسلامية في سنة 2004، وأنا في 2006، وكنا نلتقي في بعض الحلقات، حلقات أهل العلم، مثل حلقات الشيخ عبد المحسن العبادي حفظه الله تعالى، والشيخ صالح السحيمي حفظه الله، وكذلك عند الشيخ عبيد الجابري رحمه الله تعالى وغفر له. وما التقينا مع الشيخ وأخينا الفاضل خلال 20 سنة أو أكثر إلا في هذا اليوم، في هذا المكان، في هذه القرية. والذي جمعنا أو جمع بيننا وبينه العلم، وسمعتم كلامه النافع. نسأل الله تعالى أن يجعل كلامه هذا في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. كان التقاؤنا في العلم في غابر الأزمان، وكذلك في هذا الزمان، فنجعل الله تعالى أن يجعلنا مع أهل العلم إذا صاروا إلى ما قدموا عند الله عز وجل في جنات النعيم، وأن يجعلنا منهم، ويجعلنا في هذه الطريقة المباركة، ويثبتنا على الحق. Ndugu zangu, mimi sina muhadhara, bali ni maneno machache juu ya taaliki ya Sheikh Abu Ismail. Sheikh Abu Ismail tulikutana katika viwanja vya kutafuta ilmu huko Madina, Aljamia Alislamia, na yeye alinitangulia mimi kwa miaka miwili. Yeye ametakharaji mwaka 2004 na mimi 2006 kwenye kulia moja, Kulliyatul Hadith, na tumekutana katika sehemu mbalimbali kwenye vikao vya ilmu kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi katika Masjid an-Nabawi, Sheikh Saleh As-Suhaimi, kwa Sheikh Ubaid Al-Jabiri nyumbani kwake rahimahullahu ta'ala, karibu miaka 20 na iliyopita, na leo tumekutana tena hapa, lakini katika jambo lile lile la ilmu. Kwa tunamwomba Allah Jalla wa Ala ajalie maneno yake haya yenye manfaa yawe katika mizani ya mema aliyoyatanguliza katika siku ambayo haitanufaisha mali wala watoto, isipokuwa yule ambaye amemfikia Allah, amekwenda kwa Allah kwa moyo uliosalimika. Sheikh Abu Ismail min khirat duat ahli sunnah wal jamaa, nahsabuhu kadhalika wallahu hasibuhu. Lakini maneno yake na manshurat za durusi zake, mihadhara yake inasikika min baid, lakini alhamdulillah Allah leo ametuletea katika maahadi yetu, katika markazi yetu hii. Kwa kweli ni furaha kubwa kabisa, na maneno yake yanatukumbusha maneno ya ulama alkibar, na hili hakuna ajabu kwa sababu ndivyo ilivyo hali ya ahli sunna, kalamuhum yushbihu ba'daha ba'dan, kwa sababu wote wanachukua kutoka masdari moja, min ma'ini wahid wa min masdari wahid, kwa lazima maneno yafanane. Tulabu alilm as-salafiyun maneno yao yanafanana na maneno ya ulama as-salafiyun, kwa sababu wote wanachukua maneno yao kutoka kitabu na as-sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Kwa hiyo mtu akija kutoka idha jaa min Amrika wa min Europa wa min Latin America au min al-sharq au min al-gharb au min al-janub, bas maneno yanakuwa ni hivyo hivyo, kalamuhum wahid, maneno yanafanana. Sikumwambia mimi ukija pale zungumza hivi na hivi, chukua haya, la, lakini maneno haya na nusus min alkitabi was-sunna, aqwali as-salaf, kiwataja salaf Sufyan ath-Thawri, Ibn Abd al-Barr, al-Khatib al-Baghdadi, Ibn Jamaa, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, basi hakadha dawalaik. Kwa hiyo maneno haya yanatupa nguvu, tutafanya ta'ziz kwa ile dawa ambayo sisi tumesimama nayo, na insha Allah tutaendelea kwa hivyo. Tunaomba Allah atupe thabati katika dini yake. Kwa hiyo kesho insha Allah tutaendelea na ratiba. Tutakuwa na ratiba hapa katika masjid, tutatangaziwa. Kuna ratiba ya kina mama pia hapa hapa msikitini kama ilivyotangazwa jana. Kwa hiyo atakuja mtangazaji nadhani kukumbusha jambo hili, lakini pia tutakuwa na ratiba ya muhadhara huko mjini Masjid Sheikh Ibn Baz Morkorora maarufu Mtimkavu. Kwa hiyo tuhudhurie kwa kiasi kikubwa tupate faida.
Lakini pia ni katika kumkirimu mgeni wetu. Ukiona tumempokea kwa furaha na kwa wingi, hii ndio inampa nguvu. Jazakallahu khairan wa barakallahu fihi. Allah ibarik fikum. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum.